Sema amina. Huyu binti anasema kuna kitu kinamtembea kwa muda gani? Miaka?
4.
Kiko wapi?
Kwenye koo.
Unaitwa nani?
Asha.
Asha. Wewe ni Msukuma?
Hapana, Msambaa.
Msambaa. Amefika hapo hapo. Kwa nini nimemwambia ni Msukuma? Mwanza kuna uchawi unaitwa wa inzi. Kuna Msukuma yote hapa? Aha. Unakuta ukifanya ukorofi anakuletea inzi. Anabaki wapi? Shingoni tu. Kila ukienda di di, utahangaika kila sehemu di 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 mpaka mtu anafanya nini? Anaondoka. Sema amen. Sasa huyu ni Msambaa na mambo hizi ni wapi? Lakini huwezi kujua. Sema amina. Kwa nini asumbuliwe koo kwa muda mrefu huo? Sema amina. Hapana. Alafu kwa umri wake, hata kama ni dhambi, dhambi gani amefanya kubwa kwa umri huu kweli? Na umri huu atakuwa amefanya dhambi kubwa hiyo kiasi gani? Na hapa ana mtoto. Sema amina. Wako Concord. Sema amina. Yaani huyu hana hatia. Siwezi kusema ya kwamba hana makosa, inawezekana anayo, sema amina. Lakini ni madogo mno ukilinganisha na maninja wanaozunguka huko. Mungu amekubariki watoto wangapi mwanangu?
Mmoja tu.
Mmoja. Na nyumba huna?
Hapana.
Sina. Amen. Mambo yetu tunataka na mambo ya kujenga, umeelewa? Na mimi nachojua kwamba Mungu atakufungulia mlango.
Amen. Amen.
Hebu piga magoti hapo, mwambie Mungu ninashukuru, ninaomba Mungu kanisaidie, unipe afya na nikajenge nyumba, nisamehe kutokujenga na kuanza kuzaa. Ndio nimaliza pale. Tunaenda taratibu. Alafu sasa tunapambana na hilo jicho lilikuwa linataka kumuumiza binti. Sasa vita. Hii dunia ina mambo mengi sana. Sema amina. Hilo jicho linataka kumtesa huyu binti linakuwa chongo leo. Sema amina. Hilo nini jicho? Na mtoto wake anakwenda kuwa blessing na baraka. Mtoto anakwenda kuwa baraka. Amen. Anakwenda kuwa baraka. Amen, amen, amen. Haleluya. Mshtue hapo. Mshtue tu. Inuka mwanangu. Inuka mwanangu. Mungu amekuona. Mungu amekuona mwanangu. Aha. Aha. Tulia. Nyanyua, angalia juu, angalia juu. Funika macho yako, fungua mdomo, uache wazi tu. Amen. Pate chini hapo. Binti mdogo huyu unakwenda kumtupia jini la nini? Mwanangu nishike mkono. Sema asante Yesu. Hebu angalia hiko kitu kilichokaa hapa. Unakisikia?
Hapana.
We, lete maji pale. Lete chupa moja ya maji hiyo. Kimbia kimbia upesi, sema amina. Aha. Hebu kunywa uyapime. Kwa nini binti ateseka? Maji yamepita vizuri?
Ndio.
Yamepita vizuri. Hakuna tena hapo. Sasa nataka niwaambie ni nini kilichomtesa binti huyu? Sema amina. Umeona? Yaani kuna watu wengine wanakwenda kuumia. Yani they become victim because of their beauty. Yaani sura alionaye inamuingiza kwenye mateso. Na wamama wengi lazima muwe waangalifu hapo. Sema amina. Kwa sababu binti yako anaweza akawa amesimama vizuri na nini, alafu kuna mambwea huko nje. Sema amina. Wakishindwa kumkaribia basi wanaenda kwa mafundi huko mitaani. Na huyo fundi aliyefanya haya hivi sasa hivi nakwambia amepigwa uhalifu. Hivi ninataka kuambia. Ifike kipindi tukamche Mungu na tukamwangalie Mungu jinsi alivyo. Umesikia mwanangu? Umshike Mungu. Amen.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo ukabarikiwe mwanangu. Mungu akabariki kifua chako kushoto, akabariki kulia.
Neema ya kitume iende pamoja nao. Mbele yako Mungu akakupe baraka, halafu akakupe ulinzi na vile vile akakupe favor. Pokea favor, blessing na protection. Nenda ukabarikiwe. Amen.